Rajab ambayo Mtume swalla salam akasema Rajab fard huko peke yake, alafu kuna Dhil Qaada na Dhil Hijja na Muharram. Sawa? Hii imefuatana. Mfungo ngapi? Mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne. Sawa? Miezi hii mitatu ukiunganisha na Rajab, hii ndio miezi minne mitukufu. Kwa nini miezi hii imeitwa mitukufu wakati tunajua kwamba kuna mwezi mtukufu wa Ramadhani? Hapa napo kuna vipengele viwili. Kipengele cha kwanza, pale Mwenyezi Mungu aliposema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi minne hii. Kipengele hiki kinaonyesha kwamba hii miezi ina nafasi kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kiasi ambacho madhambi tukiyafanya ndani ya miezi hii yanakuwa mazito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu hii miezi ikaitwa mitukufu. Hiki ni kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili, zamani huko wakati wa Ibrahim alayhi salam, binadamu walikuwa wakiishi katika mazingira, unajua kuna kipindi kwa serikali hizi hakuna. Yaani serikali ni vya vitongoji vitongoji. Ikiwa kuna mtu hapa ni chifu, si kiongozi wa kabila hilo, huyo ndio anakuwa serikali huyo. Kwa hiyo unyang'anyi, unyang'ao, ujangili ulikuwa mkubwa sana. Watu wakawa wanapigana kwa sababu za hovyo hovyo, za dhulma tu. Labda kabila fulani ni wanyonge, kabila fulani wana nguvu, na wale kabila ile labda wana hela. Watu wanaamua, wanakwenda, wanawavamia, wanawapiga, wanachukua mali zao. Watu wanavamia mahujaji wanakwenda kuhiji Maka, njiani humo wanawanyang'anya mali zao, wanawanyang'anya vitu vyao. Allah Subhanahu wa Ta'ala tokea wakati wa Ibrahim hii miezi akaiharamisha, yani akajalia vita ndani ya miezi hii. Hata kama una sababu ya msingi ya kwenda kupigana, ni haramu kupigana. Ile ya ujangili na ujambazi ile ni haramu hata nje ya miezi hii. Lakini ili na wao nao waheshimu miezi hii, ikaja hukumu ya kwamba vita ndani ya miezi hii ni haramu, watu hawaruhusiwi kupigana. Hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja, amri hii ikasisitizwa, baadaye ilikuja ikafutwa. Lakini pia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwepo kwamba ndani ya miezi hii watu hawaruhusiwi kupigana hata kama mnao sababu ya msingi. Kwa hiyo hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama kuna mtu kafanya maovu huko, basi kama ni ndani ya miezi mitukufu hii, basi watu wanajizuia kwanza vita mpaka miezi mitukufu iishe, ndio mtu awe anaenda kutafutwa kutiwa adabu. Kwa sababu hiyo ya kuharamishwa vita ndani ya miezi hii, ndio pia wanawachuoni wanasema hiyo ni moja katika sababu kwamba miezi hii ikaitwa mitukufu. Sio kwa maana kwamba ndani ya miezi hii amali njema zinakuwa bora kuliko ndani ya Ramadhani, sababu watu wengi wanafikiri wanapata utata katika swala hili. Kwa nini miezi hii ni mitukufu, lakini tunaambiwa Ramadhani ndio amali zinakuwa na thamani kubwa, alafu huku hatuambiwi hivyo? Hapa utukufu wa miezi hii ni huu haramu uliozidi katika kufanya maasi, ni huu haramu wa watu kupigana ndani ya miezi hii. Lakini katika amali njema, mwezi mtukufu Ramadhani ndiyo mwezi pekee ambao unazidi miezi yote. Kwa hiyo hakuna mgongano kati ya utukufu wa Ramadhani na utukufu wa miezi hii. Lakini pia wanaochuoni wanasema kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba madhambi ndani ya miezi hii yanakuwa na uzito sana, vile vile pia mtu ukifanya taa, pia taa yako inakuwa na uzito sana, kwa sababu taa au ibada inaongezeka thamani yake unapoifanya katika wakati bora au katika siku bora ama saa bora au mwezi bora. Vile kama ambavyo madhambi yanakuwa mazito unapoyafanya pia katika mwezi bora wa ibada, afu ukafanya madhambi, madhambi yanazidi uzito. Kwa hiyo bado pia kipengele cha kwamba miezi hii Katika swala la ibada pia kuna aina fulani ya vipawa vya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya miezi hii bado lipo, lakini tu sio vya kuzidi mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo mtu asije akachanganya kati ya Ramadhani na miezi hii.